Lema amejiandaa kukutandika nondo kweli kweli. Kwa hivyo sasa, jamani, wakazi wa Handeni, msije mkaogopa sana na kusinyaa kwamba mwenyekiti wa ulinzi na usalama yuko hapa, alafu mnasinyaa. Nikisema people, nyewe itikieni power, sawa? People. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, asante kwa kutupokea, asante kwa nyama choma uliotuandalia, na nikuite sasa uje usalimie, alafu tuachie tuyaseme yale yaliyojaa mioyo yetu kwa ajili ya Handeni. Karibu sana. Naomba mpigeni makofi Mheshimiwa DC Wakili Albert Msando, karibu.
Handeni hoye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Ndugu viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, karibuni Handeni. Handeni ni salama, sisi tuko tayari kusikiliza. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema, ni lazima tufanye siasa za kistaarabu, kwa sababu nchi ni yetu sote. Hakuna mtu yoyote mwenye hati miliki ya nchi hii. Na mimi mlivyoona ratiba yenu kwamba mnakuja Handeni, sina sababu kama mkuu wa wilaya kutokuwepo hapa kusikiliza yale mnayoyasema. Wananchi hawa na mimi naamini wako tayari pia kuwasikiliza. Najua mtasema mengi, lakini na sisi kazi yetu ni kujibu kwa vitendo ni nini ambacho tunawafanyia wananchi. Kwa nyinyi muwe huru kusema yote mnayotaka kusema. Hakuna mtu yoyote atakayewazuia msiseme. Na niwahakikishie ndugu yangu Amani, kwa sababu mmekuja kwa kuchelewa, mimi nitawaongezea nusu saa ili mzungumze, kwa sababu mngeweza kuangalia saa hizi ni saa 12 kasoro dakika 20. Sasa ili msiseme tumepunguziwa muda, askari wangu wako hapa, OCCID yuko hapa, tuwape mpaka 12:30, acha waseme, alafu sisi tutakuja kujibu kwa vitendo. Lakini jambo ambalo niwahakikishie, hapa tuliposimama, baada ya mwaka mmoja hamtapakuta hivi. Tunajenga soko la kisasa hapa, ambapo tunaanza kuanzia mwezi Julai, tutavunja soko hili, tunajenga soko jipya. Lakini ndani ya Handeni hii tumejenga shule hapo Chanika mlipotua na ndege yenu, na tutailinda ile shule. Mwaka jana haikuwepo. Hapa Handeni ninavyozungumza, serikali imetenga bilioni 171 kwa ajili ya kuleta mradi wa maji. Kuona hili pia msisite kulisema. Tunavyozungumza hapa, ndugu yangu Lema, serikali inaleta mradi wa umeme Mkata Kilindi bilioni 90 kwa ajili ya kuondoa kero ya umeme. Tunavyozungumza hapa sasa hivi, serikali imetenga fedha kwa ajili ya barabara ya Handeni mpaka Turiani kilomita 30. Lakini barabara za ndani tumeendelea kuzifungua. Tunatambua bado kuna mambo ambayo tunatakiwa tufanye, lakini tunaahidi tutayafanya. Tunaenda kwenye uchaguzi karibuni sana, jiandaeni, Kombo yupo, tutakutana naye, lakini hakuna mtaa mtakaougusa, hakuna kijiji mtakachochukua, kwa sababu tuna uhakika tutafanya kazi ambayo wananchi wanataka kuiona. Handeni hoye! Handeni hoye! Karibuni sana Handeni, karibu sana.